Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 20 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Helena Mjane. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Waamuzi sura ya 9 aya ya 6 hadi aya ya 15. Na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi aya ya 16. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi aya ya 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akauta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tulio stahimili taabu na hali za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu. Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo na mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutenda vyema kazi ya Bwana. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tafakari yetu ya leo ni mwendelezo wa injili tunazozisoma kila siku. Leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo bado akiwa na wafuasi wake, na anaendelea kuzungumzia juu ya ufalme wa mbinguni. Leo anatoa mfano wa ufalme wa mbinguni kwamba umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili ya wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye anapatana hao wakulima dinari, anawapeleka wa kwanza hadi wa mwisho. Mpenzi msikilizaji, Yesu anatoa mfano wa wafanyakazi waliofika kwa nyakati mbalimbali katika shamba la mizabibu, lakini walifika na kulipwa mshahara wa aina moja. Lakini mpenzi msikilizaji, yawezekana kwamba wale waliofika mara ya mwisho ni tofauti na wale wa mara ya kwanza. Pengine wale watu wa mara ya kwanza hawakuonyesha bidii, hawakuonyesha jitihada zao za hali na mali kwa furaha kufanya kazi ile walikuwa wamepewa. Lakini pengine yawezekana wale waliofika mara ya mwisho walionyesha nia ya kufanya kazi kwa bidii zaidi ndani ya muda mfupi, pengine walilima sehemu kubwa. Kumbe nia yao iliweza kumfurahisha Bwana, yaani yule mwenye shamba, yaani mwajiri wao, kuliko wale waliofanya kazi tangu asubuhi. Mpenzi msikilizaji, wale wa mwisho hakika walikuwa na nia ya kufanya kazi, kwani walikuwa tayari kukaa sehemu ya soko hadi jioni wakitafuta kazi. Hivyo huyu bwana mwenye shamba alifurahishwa sana na nia yao na utayari wao wa kufanya kazi. Ndio maana walimjibu kwamba tuko hapa kwa sababu hatuna kazi, ndiyo maana tunatafuta kazi. Kumbe nia hiyo ya wao kutafuta kazi, yaani utayari wao wa namna hii na bidii hiyo, ndiyo ilimfanya mwajiri wao aweze kuwalipa sawa na wale wa mwanzo. Kumbe mpenzi msikilizaji, mimi na wewe, utayari wa namna hii na bidii hiyo ndiyo itakayotufanya mimi na wewe tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hivyo tunaalikwa sasa kwa maombezi ya Mtakatifu Elena Mjane aliyeonyesha bidii na nia na utayari wa kufanya kazi katika shamba la Bwana, atuombee mimi na wewe ili tuwe watu wenye nia na bidii na utayari wa kufanya kazi katika shamba la Bwana. Maana shamba la Bwana lina wafanyakazi wengi, lakini wengi wetu hatuna nia, hatuna bidii ya kufanya kazi. Mwenyezi Mungu atubariki mimi na wewe tuwe na nia ya kuitenda vyema kazi ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Nawatakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.